Hali kila unavyoona kwamba inabadilika na inaharibika, vijana hawaelekei wala hawaelewi, basi elewa na fahamu kwa sababu ya ukosefu wa nini? Tauhidi. Lau kama vijana wale wangelikuwa na tauhidi, wakafahamu baada ya maisha haya kuna maisha mengine, watasimamishwa mbele ya Mola wao, walipe matendo yao, asingeshika panga mtu kumpiga mtu mwingine, asingemwambia lete simu, asingemwambia lete mkoba, asingemwambia haya na haya. Lakini kwa sababu msingi wa dini tauhidi umekosekana, watu wanaona maisha ndiyo haya haya, hakuna maisha tena baada ya haya. Kwa hiyo tumo katika kunasihiana na kubembelezana na kupeana yale ambayo anastahiki Muislamu kushikamana nayo na yale ambayo anastahiki yaachane nayo. Kitabu ambacho tunacho mkononi muda huu ni Kaifa Nuhaqiqu Tauhid, na leo tunaondokea katika sehemu ambayo kitabu hichi ukurasa wa 75, ukurasa wa 75 katika kitabu hichi cha Kaifa Nuhaqiqu Tauhid. Kama mtindo wa kitabu hiki ni suala na jawabu. Kuna sual na vile vile kuna jawabu. Lakini kabla ya suala na jawabu, shekhe huweka heading. Leo heading aliyotuwekea au kichwa cha maneno au kichwa cha habari ambacho katuwekea ni tahdhir minan nifaq wa ahlihi, tahadhari ya kuchukua watu minan nifaq, tahadhari ya kuchukua kuepukana mtu na unafiki, na vile vile wa ahlihi, na watu wake, unafiki na vile vile watu wanafiki. Yani wewe uchukue tahadhari usije ukaingia katika jambo la nifaq, yani usio na sura mbili katika masala ya dini. Ndiyo maana ya nifaq. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Maka, watu walikuwa ni wa aina hizo mbili, walikuwepo makafiri na walikuwepo Waislamu waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine nyepesi, walikuwepo watu waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwepo watu waliompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliomkubali Mtume wakafuata yale matendo aliyokuwa akiwaelekeza, hawa wakaitwa Waislamu. Na vile vile waliokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakayakataa yale ambayo aliyokuwa akiyaelekeza, hawa wakaitwa makafiri. Lakini mjumbe wa Allah alipohama kutoka katika mji wa Maka na kuelekea Madina, hapo kukapatikana kundi jingine, likapatikana kundi jingine la tatu, hawa wakapewa jina ni wanafiki. Allah akawataja wazi wazi kama ambavyo tutaona ndani ya aya za Qur'ani mbalimbali jinsi Allah alivyowazungumza. Kwa hiyo hawa kundi hili la tatu Allah akaliita hawa ni wanafiki. Wakoje watu hao? Kuna wakati wanadhihirisha imani ya dini ya kumwamini Allah na mtume wake, lakini pia kuna imani wanadhihirisha nini? Ukafiri, yani kumpinga Allah na mjumbe wake. Kwa hiyo hawa Allah akawapa jina akasema hawa ni wanafiki. Kwa hiyo tahdhir minan nifaqi wa ahli, tahadhari ya unafiq na wanafiq. Sin sual, anauliza mwenye kuuliza anasema, fi hadha zamani, katika zama hizi, zama ambazo Sheikh alipokiandaa kitabu hiki kama kwamba ndiyo anazungumza muda huu, yani katika zama zetu ambazo tunaishi sisi. Fi hadha zamani, katika zama hizi, anasema adhuman nifaqi, umekuwa mwingi mno unafiki. Fi hadha zamani, katika zama hizi, adhuman nifaqi, umekuwa mwingi mno unafiki. Vile vile wakathru ahlihi, na wamekuwa wengi mno wanafiki. Wakathura, na wamekuwa wengi ahlihi, watu wake hao wanafiki.
Anaendelea kuuliza mwenye kuuliza, wataaddadat, na vile vile vimekuwa vingi, wataaddadat, vimekuwa vingi, wasailihi, vile vyanzo vya kufikia katika unafiki, fi muharabati lislami, katika kuupiga vita Uislamu, wal muslimina, na kuwapiga vita vile vile Waislamu. Anasema fahabadha lau alqitum dhawu, anasema fahabadha, basi mimi natamani. Muulizaji anasema fahabadha, basi natamani mimi, lau alqitum, lau kama nyinyi mtaweka mashekhe, aldhau, uwazi, mwangaza, ala hadhari, juu ya kutahadharisha, annifaqi, kutahadharisha unafiki, maa, pamoja, bayani, na kubainisha, anwaihi, aina zake unafiki huo. Anasema muulizaji, fahabadha, natamani mimi, lau alqitum, lau kama mtapeleka dhau uwazi, mtatoa mada mbalimbali, ala hadhari, mada zinazoonyesha hatari juu ya hatari ya nifaqi, juu ya hatari ya unafiki, kuwa mtu Muislamu ana sura mbili, maa pamoja bayani na kubainisha anwaihi, aina yake huo unafiki. Si hayo tu, wadhakara sifata, vile vile mkataja ile sifa ahlihi, ya huyo mnafiki, watahadhiri, na mkawapa tahadhari nyinyi mashekhe, mkawapa tahadhari nani? Almuslimina, mkawapa tahadhari Waislamu, minhum, miongoni mwao, ili waache unafiki. Kwa nini waache? Kwa sababu ndani yake kuna mtihani mkubwa kama watakufa na hali hiyo. Fi darki asfali minan nar, watakuwa chini ya daraja ya moto wa Jahannam. Hilo lilikuwa ni suali ambalo lina vipengele vingi, limetupwa kwa nani? Kwa Sheikh, na Sheikh sasa naye anajibu. Jim aljawab, anasema nifaqu, unafiki, khatari.